Habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa Kadushi Media. Niko hapa kukufikishia barua ya wazi ya mtumishi wa Mungu Pastor Mapenzi ya Mungu, maalum kwa ajili ya Martha Mwaipaja. Siku chache zimepita, mwishoni mwa mwaka 2024, mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja aliingia kwenye skendo kubwa hasa ya yeye na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Ni baada tu ya mdogo wake Beatrice Mwaipaja kuibua yale yaliyoko sirini juu yeye na familia yake. Amemtelekeza mama yake na wala hana time nao. Yote hayo yalithibitishwa na mama yao ambaye aliibuka na kuelezea historia nzima ya maisha yao tangia kuzaliwa kwao mpaka walipofikia, mpaka huduma yao inachipuka na Watanzania kuifahamu na watu wengi ndani na nje kuwafahamu. Sasa zimepita siku kadhaa, mtumishi wa Mungu Mapenzi ya Mungu ameandika barua ya wazi kwa ajili ya Martha Mwaipaja. Inawezekana ujumbe huu ukawafikia na watu wengine ambao wanaweza kuwa wamepita kwenye njia za Martha ama wamefanania kupita njia hizo. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni dawa kwa ajili ya watu wote. Ndio maana tunakufikishia hapa wewe ambaye unasikiliza. Lakini hii barua ni maalum kwa ajili ya Martha Mwaipaja. Sasa mimi niko hapa nitaisoma kama ambavyo ameiandika, nitaifikisha kama ilivyoandikwa na wala sitapunguza wala kuongeza chochote. Karibu sana. Mimi naitwa Pascal Kadushi PK. Nikuombe tu kwa wewe ambaye unaifuatilia Kadushi Media, kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukabonyeza hapo kwenye neno subscribe kama bado hauja subscribe kwenye hii channel yetu, na kwingine kote tunatumia jina la Kadushi Media. Karibu sana. Martha Mwaipaja, shalom. Mimi natoa ushauri kuhusu jambo lako lililojitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza, tambua yafuatayo. Mtu anagawa mama wawili hapa chini ya jua. Maandiko yanatuhimiza kuheshimu wazazi wetu, haijalishi mapungufu au udhaifu wao. Kwa namna ambavyo mama anayedai kwamba ndiye aliyekuzaa tena anasema hajakuzalia hospitalini, alikuzalia nyumbani. Kiukweli, hata kama kuna jambo ambalo sisi hatulijui kuhusu maisha yako, lakini mama huyu maneno yake yatakukosti maisha yako yote na kizazi chako chote usipoliweka sawa mapema. Kuna watu wanajifanya wanakuwa karibu na wewe kwa muda huu ili ujizolee umaarufu kupitia jina lako. Leo Christina anatufundisha kama mtu akikosea hamna shida, tusonge mbele na maisha. Sikiliza Martha, maandiko yanasema ndege wafananao ni huruka kwa pamoja. Sidhani kama Christina Shusho anaweza kukushauri jambo jema, sababu yeye mwenyewe ana kashfa nzito kuhusu ndoa yake. Sikiliza Martha, upendo wa watu wote unaowaona wanakuzunguka uishiaga makaburini, lakini atakayebaki na uchungu kupita kila mtu baada ya mtu kutoweka duniani ni mmoja. Inawezekana ni mwenza wake, pili ni wazazi wake, pamoja na ndugu zake wa damu. Sasa njia ulioichagua kupita naona kama sio nzuri. Rudi nyuma, kafikirie tena upya, kisha utengeneze na Mungu wako. Maandiko yanasema Yesu aliwapendeza watu na Mungu. Usidharau watu unaohudumia kiroho, upo kwa ajili yao. Siku moja utahojiwa kuhusu kazi iliyokuleta duniani, na siku hiyo yule Joan hatokuwepo wala mtu awaye yote, bali utasimama peke yako. Hujachelewa, muda ni sasa. Mrudie Kristo naye atakurehemu. Angalia mfano wa Mama Kanumba. Unaona namna anavyojawa na uchungu wa mwanaye hadi leo, sababu ndiye aliyemzaa. Kanumba alikuwa na marafiki kibao ndani na nje ya nchi, lakini ni upi ulishaona ana uchungu kama wa mama yake? Hayupo. Pastor Mapenzi ya Mungu akaweka emoji ya msalaba pamoja na kuonesha alama ya mkono strong.
Ametoa tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Huu ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Pastor Mapenzi ya Mungu ameutoa kwa ajili ya mwimbaji Martha Mwaipaja. Unaweza ukasambazia na watu wengine wakabarikiwa juu ya ujumbe huu. Majina yangu ni Topaso Kadushi PK. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.